Soka au kandanda. Unaweza kuita maneno mengi, lakini neno moja tu linatosha kutambulisha mchezo huu unaopendwa zaidi na watu wengi ulimwenguni, mpira wa miguu. Ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi zaidi nchini Tanzania, lakini inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo zile za miundombinu ya kujifunza na kujifunzia. Pengine hata si miundombinu bora, bali tu walau miundombinu. Hapa ni katika shule ya msingi Isakalilo iliyoko kata ya Kalenga wilayani Iringa mkoani Iringa. Vijana kutoka kijiji hiki kwa pamoja walijikusanya kuamua na kudhamiria, wakaenda kuomba nafasi ya kupewa eneo hili na serikali ya kijiji ili kuiboresha na kupata nafasi ya kuwa na uwanja wa kujifunzia na kufundishia kandanda. Ombi lao lilipokubaliwa na serikali ya kijiji, mara moja walianza kazi ya kusafisha eneo hili wakijichanga fedha zao mfukoni na kununua mafuta, kisha kupata wadau ambao waliwasaidia vifaa ama mtambo wa kuweza kusawazisha eneo hili na kufanya kazi kwa takribani wiki moja ili kupata usawa wa eneo ambalo wao waliliomba kwa ajili ya kulitumia kama uwanja wa mpira. Kazi hii ilifanywa kwa umoja na nguvu ya vijana wa Isakalilo, wale wapenda michezo na hata wadau wengine wakiwemo viongozi wa kata hii. Kazi kubwa ilisalia sasa ni namna ya kuondosha mti huu mkubwa ulioko pembezoni mwa uwanja huu baada ya kukamilisha kulisawazisha eneo. Kwa nguvu na umoja, walianza kazi mara moja ya kutindua na kuondosha mti huu. Lakini je, katika juhudi hizi za vijana hawa, nini haswa kilikuwa ni lengo la kufanya hiki?
Kwa majina naitwa Bahati Kibona, ni mkazi wa Isakalilo Konsolata hapo, lakini tunafanya mazoezi katika uwanja huu. Awali uwanja ulikuwa ni mdogo sana, kwa hiyo tukawiwa kuomba kwa uongozi wa kijiji na kwa shule ili tuweze kupatiwa eneo tuutanue, na mpaka hatua hii tumeshafanikiwa. Kama unavyoona tumepitisha greda hapa, limepita, limesawazisha, limesha level uwanja sasa umeshakuwa mkubwa, na lengo la kufanya hivi ni katika kulenga vijana wapate fursa ya kuweza kuibua vipaji vyao, na tunaamini kupitia uwanja huu sasa vijana wengi vipaji vyao vitaonyeshwa hapa.
Sisi kama vijana wa Isakalilo tunashukuru kwa viongozi wa kijiji na uongozi wa timu kwa kusaidia uwanja, maana huu uwanja yani tunaweza tukapata vitu wa vijana wakaepuka vitendo vya mtaani, wizi, wakawa wanafika hapa uwanjani. Kwa hiyo kupitia huu uwanja tumenufaika kama vijana kuonesha kutimiza kama ndoto zetu.
Kwa majina naitwa Ali Ismail Kivia, mimi ni mdau wa michezo wilaya Iringa, lakini pia ni mkazi wa Isakalilo. Kinachoendelea hapa ni utanuzi wa uwanja wa Isakalilo ambao upo katika shule ya msingi Isakalilo. Utanuzi huu tumeanza leo, ni siku ya nne, na kama unavyoona wachezaji na baadhi ya viongozi tulikuwa nao siku tatu nyuma, tumefanya maendeleo ya michezo. Lengo la kutanua uwanja huu ni kuwapa fursa sasa vijana ambao sasa hivi wanachipukia, hususan ambao wapo katika shule ya msingi Isakalilo na wale ambao wapo katika maeneo ya jirani. Uwanja huu ulikuwa ni mdogo, lakini tuliweza kuomba katika uongozi wa kijiji, wameweza kutuongezea eneo kadhaa na wametukubalia, na kama hivi mnavyoona maendeleo yanafanyika.
Waswahili husema lolote lifanyikalo basi linalo kusudio, lolote linalotokea basi iko sababu. Nini kiliwasukuma vijana hawa kuamua kufanya hiki ambacho wanakifanya?
Kwa majina mimi naitwa Meshaki Lutiko, ni mchezaji wa Isakalilo. Tumejitolea sisi pia kama wachezaji kutengeneza kwa sababu tunajua ni manufaa kwetu sisi na kwa wengine ambao wanakuja. Itatusaidia kuonyesha vipaji vyetu. Hapa palikuwa ni eneo dogo, tulikuwa tunashindwa kuonyesha nanilio, tulikuwa tunashindwa kuonyesha vipaji vyetu hapa. Yaani kucheza hii, unakuta mtu anakuja anacheza hapa anajiona kama tayari ameiva, ila akitoka akienda sehemu nyingine kidogo inakuwa ni ngumu kulingana na eneo tulokuwa nao. Kwa sasa hivi mimi nasema asante kwa sababu eneo letu limekuwa kubwa. Tutafanya mazoezi, tutacheza mpira. Nadhani itasaidia.
Majina naitwa Ramadhani. Pia tumeweza kuongeza uwanja maana ulikuwa mdogo, afu watu pia walikuwa wanakuja wachache kwa ajili uwanja ulikuwa mdogo. Kwa hiyo sasa hizi uwanja umepanuliwa, umekuwa mzuri. Pia wanaweza wakasaidia vijana wengi sana wakajiendeleza kutimiza ndoto zao Za mpira.
Baada ya makubaliano na kufanikiwa kwa kila ambacho walikikusudia, vijana hawa wanatoa wito pia kwa vijana wa maeneo mengine namna bora ya kuweza kufanya ili kupata kitu ambacho pengine wanakitarajia ama hata kuonyesha mwanga kwa wengine nini wafanye. Pamoja na juhudi hizi za vijana, iko haja kwa serikali, wadau pamoja na jamii nzima kuitizama sekta hii kwa jicho tofauti na kutoa nafasi ya kuwepo kwa miundombinu ya kuweza kujifunza na kujifundishia soka, kwa kuwa ni sekta ambayo kwa sasa inalipa vizuri, sekta inayokuwa kwa kasi na ambayo kwa sasa ni biashara kubwa nchini Tanzania, Afrika na hata ulimwenguni kwa ujumla wake. Kwa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina kusudio la kuikuza kwa nguvu sekta hii, lakini je, zipi hatua ambazo zinachukuliwa haswa katika eneo la mashina, kwa maana katika maeneo ya mitaa, kuboresha miundombinu kwa ajili ya vijana hawa kujifunza, ambako huku ndiko kunakopatikana haswa rasilimali ambazo ni watoto. Ziko kauli mbalimbali za kutia moyo na hata kuweza kutoa mafunzo. Mfano, ile kauli maarufu ambayo sasa inatumika na mtandao wa Yas, anzia ulipo. Je, kijijini kwenu mmeanza na kipi ili kuwafanya wengine waje kuwaunga mkono? Mimi ni Mbushi Kwelasa, mwandaji na msimulizi wa makala hii. Hii ni Travel TV. Asante, hadi wakati mwingine.